Hiyo naondoka hapa nikiwa natoa muda wa miezi 3, hali ya utoaji huduma hapa ibadilike kabisa kabisa. Watu wote wanaokuja hapa waseme kwamba wameridhika na huduma zinazotolewa. Nitachukua hatua za kiutawala kwa wale wote ambao ninahisi kwamba hawawezi kuendelea kutuendesha. Na kama nilivyosema, yapo mambo ya msingi ambayo lazima tuzungumze kati yangu mimi na wafanyakazi. Nataka muwajibike, nataka muondokane na mazoea. Mtu anaingia anataka, anatoka anapotaka, anajibu anapotaka. Yuko mama mmoja kanisikitisha sana, kaja hapa kutaka huduma za afya, ambiwa x-ray hapa haifanyi kazi, nenda kapige nje. Kaenda kapiga nje x-ray, kurudi anaambiwa hii hatuwezi kuikubali mpaka tupige yetu. Wewe si ndio ulioniambia hapa hakuna x-ray? Akasema wewe hujazungumza. Kadaiwa rushwa, katoa 10,000, kapelekwa kwenye x-ray, kapigwa, kapelekwa kwa daktari, kapata dawa. Hatuwezi kuendelea namna hii. Namuuliza nani? Hamjui, hakuna mtu anavaa jina. Kasoro hiyo kubwa. Sasa ndugu zangu, wakati umebadilika, hatuwezi kuendelea kama ilivyokuwa. Nataka hospitali hii, hii ndio hospitali kuu katika nchi yetu, itoe huduma mpaka wananchi wote waseme sasa huduma zimebadilika. Na nyinyi nitakusikilizeni, sisemi pale mmoja wa wajibu tu, najua mna haki zenu. Nitakusikilizeni pale ambapo tatizo ni fedha za serikali hazipo, nitaelewa. Lakini kama fedha zipo, kama ambavyo za dawa zipo, halafu dawa hakuna, kuna walaki. Kuna theater inajengwa pale, mkandarasi hajamaliza kazi, kashalipwa pesa zote. Ana haraka gani ya kuja kumaliza? Matatizo ya kimsingi ambayo lazima tuyachukue.